Wewe niwaambie vijana, na najua mtajisikia vibaya, lakini nitakusaidia kama utataka kusaidika. Ukimuhusisha Mungu kwenye kuoa au kuolewa, katika vitu Mungu anavichukulia serious kwenye maisha ya mtu ni ndoa. Are you listening? Katika vitu Mungu anavichukulia serious ni maisha ya ndoa. Kwa nini? Mungu mwenyewe anajua hawezi kutumika naye vizuri kama ndoa yako mbaya. Mungu anajua kabisa huwezi kusimama kwenye ministry vizuri. Na ndio maana utumishi wa Adamu ulienda sambamba na ndoa yake. Kivipi? Maandiko yanasema, are you listening? Oh, yes. Maandiko yanasema Mungu alimuumba Adamu. Adamu alitangulia kwanza kabla ya Hawa, ya Eve. Mungu alipoumba Adamu, maandiko yanasema akampa kazi ya kuhesabu wanyama na kuwapa majina. Maandiko yanasema alimpa kazi ya pili, actually ya wanyama ni ya pili. Ya kwanza Biblia inasema alimpa bustani ya ilime na kuitunza. Kazi ya pili akampa kazi ya kuwapa majina wanyama na ndege. Maandiko yanasema Adamu akaamka siku moja, wakati anawapa majina wanyama hakuonekana wa kumsaidia, sio kuoa. Maandiko yanasema hakuonekana wa kumsaidia aliyefanana naye, sio kuonekana kumtolea baridi, sio kuonekana wa kumtolea upweke. Biblia inasema hakuonekana wa kumsaidia. Mimi alikuwa na search, nani yuko kama mimi wa kunisaidia? So the primary reason for marriage ni kuwa na yule mtu ambaye ni nani? A helper, a suitable helper. Adamu akapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia, sio kuonekana kutoa baridi, sio kuonekana kumfulia nguo, sio kuonekana kumpikia. Reason ya kwanza ni nini? Hakuonekana wa kumsaidia. Kufanya nini? Kufanya ile kazi Mungu aliyompa. So Mungu anaweka wanandoa akatumike. Kama ndoa haimfanyi kumtumikia Mungu, Mungu haijui. Huwa naonaga wanawake wanasimama hapa, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mungu anajua. Nauliza nyinyi mnapigaga makelele, alichokiunganishaga Mungu. Mungu kuna waliounganisha, wewe uliunganishwa na Mungu. Aisho. Biblia haijasema walioana wasitenganishwe. Biblia haijawahi kusema hivyo. Biblia inasema waliounganishwa. Biblia haijawahi kumtetea mtu aliyeolewa au aliyeoa, inamtetea aliyeunganishwa.
Oh, yes.
Nyinyi mnakutana baa huko, mnakutana baa huko, mnakutana baa, afu mnasema Bwana aliunganisha. Mungu ndiye alijenga baa. Alichokiunganisha. So Mungu simply aliruhusu ndoa ili Adamu akatumika. So Mungu akamuona Adamu akiwa anasikitika. Adamu hakusikitika kwa sababu amekosa company. No! No, sio kwa sababu ya company. Kwa sababu sisi ukishaipata company utaanza kumchukia mwenzio, maana umepata ulichokitaka. Usio kwa sababu ya watoto, ukishapata watoto utahamia kwa watoto, utamwacha mwanamke. Oh, kwa sababu moja, au mengine yatakuwepo obvious, kuzaa na kadhalika, lakini kinachofanya tuungane kwamba tutumike pamoja. Aya. So Adamu hakumuona kumsaidia. Can I preach somebody? Adamu hakumuona kumsaidia wa kufanana naye, hakumuona wa kumsaidia. Kwa nini alikuwa anamtafuta? Wa kumsaidia. Nini? Sio kufua pensi. Wa kumsaidia kufanyaje? Alikuwa na kazi mbili, kulima bustani na kuwapa jina, majina nini? Wanyama. Kwa wakati kwenye mchakato wa zile kazi alimtaka mtu, na ile kazi alipewa nani? Ndio maana tunaita ni huduma, alipewa na Mungu. Kabla hujaoa jiulize, nina kazi gani kwa Mungu? Huna kazi kwa Mungu, hutakiwi kuoa. Kwa sababu anatakiwa mwanamke aje muifanye ile kazi. Mnataka ajipi? Wewe ufanye kazi kwa Mungu, anataka kuoa ili iweje? So maandiko yanasema Mungu alipomwona Adamu akamletea msaidizi, msaidizi, msaidizi wa kufanana naye. Na kufanana naye hii inafundishwa vibaya kwenye makanisa. Kufanana naye sio mwenye tabia kama zake. Yaani kuna wrong, kama kuna mafundisho potofu ni mafundisho ya ndoa. Na yusena somo langu, lakini ngoja nipige hapo kidogo. Mtu wa kufanana nawe haimaanishi awe Mwafrika mwenzako. Mtu wa kufanana nawe haimaanishi awe Mwarabu mwenzako. Mtu wa kufanana nawe haimaanishi awe Muhindi mwenzako. Mtu wa kufanana nawe haimaanishi awe ni nani? Ni Msomali mwenzako. Mtu wa kufanana nawe haimaanishi awe kabila lako. Mtu wa kufanana nawe haimaanishi awe na elimu yako. Kufanana sio hivyo. Mtu wa kufanana nawe haimaanishi awe na tabia zako. Mkiona mnafanana ni hatari.
Imagine wewe ni mnafiki na mke wako mnafiki. Ulishawahi kuwaza mwanaume ni muongo na mwanamke ni muongo? Ulishawahi kuwaza? Mnadanganyana safi sana. Baby mbona umechelewa, ulikuwa wapi? Unampiga mzinga umechelewa. Mbona hujapika? Nilikuwa naumwa. Ngoma draw. Kufanana nawe sio tabia zinazofanana. Niendelee au niachie hapo? Kufanana nawe sio tabia zinazofanana. Watu Mungu akupe kufanana nawe, Mungu akupe kufanana nawe, Mungu akufanana nawe. Imagine jinsi ambavyo hujui kupika alafu wakufanana na wewe. Imagine unaamka saa 4 alafu aje kufanana na wewe. Kufanana na wewe ilikuwa ni tafsiri rahisi, ila watu wameitafsiri kwa kuwekea complication. Biblia inasema, unajua lazima uangalie nani ile tunaitaga, uangalie context ilianzia wapi. Issue ilianzia kwamba Adamu alikuwa anawapa majina wanyama, hakuonekana kufanana naye. Biblia huyu ni mimi, hakuona binadamu wenzake. That is it. Najua mshangilie kwa sababu mlifundishwa ujinga huko. Upate mwanaume wa kufanana na wewe. Yaani wewe ulivyo na matusi na mwanaume naje na matusi. Alikuwa anawapa wanyama na ndege, hakuonekana kumsaidia kufanana na yeye. Inamaanisha kumuona binadamu mwenzie. That is it. Meaning ndoa inatakiwa iwe ni binadamu na binadamu. Kufanana, unafanana. Angalia wewe ulivyo na mdomo huo. Alafu upate na mume wako yuko hivyo. Why? Alimkosa kufanana naye, alikuwa anawapa wanyama, akaona mbuzi, akaona suki mburu, akaona nini, akaona wote mbona wafanani? Na hata alipoona na ngedere, watu wanasema tunafanana sokwe. Sokwe alikuwepo lakini hajafanana naye. Mimi hakumuona binadamu wenzio. Sasa sikiza mafundisho yanayofundishwa makanisa. Ya. Wakufanana naye? Wanafundisha afu na nyinyi mko, Bwana akupe, Bwana akupe, wakufanana na wewe, kama una akili, akupe akili kama zako. We, ndoa nzuri iko hivi. Nishafundishaga, njoo hapa. Ndoa nzuri iko hivi. Hivi. Hapo unapopaona haya ni mapungufu. Ukitaka mke wako kamili, basi wewe chameleon. Iko hivi. Huwezi kupata mke kamili, huwezi kupata mume kamili. Na nafundisha ile fundisho na nalirudia nikusaidie. Ondokana na mafundisho ya mitandaoni, wanawadanganya. Wanakutia kiburi, unaenda kugombana na mume wako bure. Huwezi kupata mume kamili, huwezi kupata mke kamili. Na utampata. Huyu ni mke kwa sababu mke ni kushoto, huyu ni mume. Wanapokuja pamoja, Biblia inasema hao wawili wamekuwa mwili. Una gepu na ziba hapa, una gepu na ziba hapa, una gepu na ziba hapa, una gepu na ziba hapa. Hivi. Kazi ya mwanaume ni kuangalia alipo mwanamke anafunika. Kwa sababu you came to cover. Hivi. Nijua mtanyamaza. Kwa sababu mnadanganywa na mitandao. Na kama mnataka muwe na ndoa nzuri, achaneni na mitandao. Endeleeni, mtakuja muone. Endelea kujifunza kwa mitandao. Wanaofundisha wenyewe hawana ndoa. Mtu ameachika ndiye anawaambia wadada muwe makini, mimi niliachika. Kwa hiyo umekuja kutufundisha tuachike kama wewe. Umekuja kuwafundisha wachike kama wewe, una akili. Na unakuta watu wanafurika pale. Na nishawafundisha hivi. Watu wengi wanafundisha ndoa kwenye mtandao sawa sawa na alivyo mkewe na alivyo mumewe. Lakini anatakiwa ajue mumeo sio kama wake na mkeo sio kama wake. Waliosema amina ni wachache nao wamenielewa.